Mkongo. Habari yako. Habari yako. Mimi kwanza ndio nilikuwa na kungoja kwa hali na mali, lakini sasa hiyo kisu hiyo, tafadhali mjaribu hiyo kisu kuweka.
Unakaribiana nini?
Ah, mimi nilikuwa na kungoja.
Songa huko, songa. Ongelele huko.
Nilikuwa na kungoja nikasema huyo madamu atatoka wapi? Nikasema ati huyo madamu anapitianga hii njia, nikasema wacha nimngojee kwa hii njia. Sasa unasikianga ile shimo yenye nakuanga pale.
Ah! Kwa wa shida wewe.
Napendaga kuku. Oya mrefu. Mrefu. Unakimbianga nini kuja pande hii? Wewe wachanga, wewe unajifanyanga kuwa Kipchoge sana wewe. Kuja pande hii, mambo imeiva, imekuwa moto. Pa! Kuja mrefu, kuja. Kuja, mimi nakwambianga wacha tu kuendaga kwa msitu pia wewe. Unakimbianga hivyo wanakuambia. Mimi nakwambianga ukienda mahali angalianga desturi za hapo mahali. Unakimbia huko unajua ni wapi. Kuja mrefu. Rafiki yangu wa kiti cha kwanza, usipotee.
Nundu man.
Kuja mrefu.
Eh?
Kuja wewe, wacha kupiga kelele.
Eh.
Akili yako ni mrefu. Oh, akili yako ni mrefu kweli kinyume mrefu.
Au umefikaje huku?
Kuja. Wacha kuniokoteanga mimi Afrika kuruneti.
Kameenda wapi?
Wewe kuja. Wewe kuja, mambo imeiva.
Kameenda wapi?
Kuja, mimi ndio nakwambia. Mrefu, kuja hapa, songa hapa hapa.
Kameenda wapi kwanza kasichana? Nitakaua.
Sasa ukuje kasichana kagani?
Unajua? Eh?
Kasichana kagani?
Aka alikuwa nakakimbiza kameenda wapi? Hako ndio kameenda wapi?
Kweli wajinga ndio waliwao. Wewe pia unatafuta na msichana, wewe umeoa wewe. Umeoa.
Eh, sasa unasema kasichana.
Badala ya kwenda kutongoza msichana, unafikiria msichana anaweza kuwa kwa msitu hapo.
Unafikiri unajua huyo ni msichana mgani wewe?
Unajua msichana anaweza kuwa hapo mrefu. Nilikwambia swali haijibiwi na swali.
Ah, ndio nilikuwa nakakimbiza kuniona kamekimbia mbio.
Msichana anaweza kuwa.
Kamenipotelea hapa hapa tu.
Angalia, angalia tu mimi, angalia hapo kwa uso.
Akajapita hapa.
Nakaa nguo ya kijeshi. Nakaa nguo ya kijeshi. Na si kijeshi ya Somalia. Jiulize nimepata wapi?
Na wewe sasa kulienda ama ndio kamekupiga pia?
Sasa venye kulienda ndo kumerudi kwako.
Eh?
Ndo kumerudi kwako. Sasa ndo nilikuwa
Si ndio kamerudi kwangu? Unamaanisha aje yani?
nasema ndio kumerudi kwako.
Wewe pia ulikuwa unakimbia na mao kikakimbia.
Venye mimi kulienda.
Ndio kalikupiga hivyo. Eh.
Venye mimi kulienda ndo kumerudi kwako. Sasa tulia nikupe uhondo.
Eh.
Wacha tulia nikupe uhondo.
Eh.
Angalia. Kuna hesabu yenye iko hapa mrefu.
Kana mbio eh.
Kuja songanga hapa karibu na kuambianga wewe ni rafiki yangu ya kiti cha kwanza, kiti ya pili tuliachia likuru huko nyumbani.
Ngoja kwanza.
Nasema hivi. Huyo mama mwenye huyo mama huyo. Huyo mama mwenye alikuambia tafuta mtu sijui.
Amenipea kazi mwenye asema mwenye amenipea kazi. Kazi ya kufanya.
Basi kumbe unajua mwenye alikupea kazi alikuwa nani?
Unajua amenipea pesa mingi sana huyo.
Alikuwa nani? Alikuwa nani? Describe kwa Kizungu wanasemanga describe. Harakishanga, nilikuambia harakishanga hii msitu hapana ya mama yako.
Describe sasa nini? Nuni maana wewe unanichanganyanga sasa. Unaongea maneno 1000 kwa sekunde mbili. Hata kama ni wewe unaweza shika. Kwani umekuwa kompyuta siku hizi? Na mambo mahali umekuwa ni kama mambo sijui kichwa yake imeruka ama ni nini. Si unaongea mambo moja moja, tunaenda kwa ingine.
Sasa wewe.
Mambo moja tunaenda kwa ingine.
Haya, haya, sasa basi kuja.
Ah. Eh, wewe wacha kuongea mambo mingi yenye hata sielewi.
Kuja basi tuongee. Kuja basi tuongee tu.
Huyo mama amefanya nini?
Kuja basi tuongee ndugu yangu.
Sasa siongea si
Haya. Si umesema tuongee mambo moja moja tukienda kwa ingine. Haya tuongee moja. Huyo mama wa macho nne. Haya.
Si twende kwa ingine mrefu. Shida yako ni nini? Twende kwa ingine.
Bwana, unajua hii ndio ilifanya last time tukakosa vitu kama hizi kunipeleka.
Nani wewe mwenyewe mrefu?
Sasa utaongeaje alafu uruke utembee ati tunaenda kwa mambo.
Sasa
Sasa hiyo ni nini Nundu man kusema ukweli?
sio umeniambia tu vizuri, ongea mambo moja unaenda kwa ingine. Sasa mimi naongea naenda kwa ingine, wewe umebaki nyuma kwa ile yenye nimekuwa nayo. Sasa ndio nilikuwa nasema hivi, wacha tuongee tu mambo moja tukiwa hapa.
Penye ulitoka pia ni kama walipumzika.
Si ndio? Sasa angalia mrefu, si kwa ubaya. Nilikuwa nakwambia hivi. Ule mama ule macho ine ule mwenye umekuwa na wewe ulikuwa na huyo. Huyo mama nimepiga yeye vita ingine mrefu, wakisema ati anasema ati anataka kwenda kuua mrefu, nikakunja taiki.
Eh, wewe unapiga bosi yangu tena? Eh, ati
Hey! Ati anapanga amekutuma msichana mwenyewe unamjua. Unajua huyo msichana?
msichana jua sasa hajaniona sijamjua lakini
Alikuonyesha picha ya huyo msichana.
amesema
Alikuonyesha wewe pia wewe
ngoja kwanza
naweza kupiga akili teremke kwa mguu.
amesema amevaa huyo msichana amevaa nini nguo nyeusi na longi alafu amejifunika.
Akakuonyesha picha. Na ukikutana na msichana mwenye amevaa nguo nyeusi hapo utaua yeye.
Na si ndio nilikuwa nakimbiza kaka nipotelee huku.
Unakimbiza giza kwa nuru. Giza nuruni, unaweza kimbiza giza nuruni ama nuru na giza.
Ah, si unajua mimi ni mrefu. Mimi ni mrefu si unajua.
Oh, chikilia chikilia.
Nakimbizanga yote bwana.
Sasa fanya hivi ndugu yangu, venye wewe ni mrefu, akili yako pia najua itakuwa mrefu.
Uelewi. Eh. Sasa nikuulize, unajua kuna kitu umeongea hapa mimi sikuelewi Nundu man. Ati huyo mama umempiga ati alikuwa anataka kuja kuniua.
Nakwambia neno mtu anapatianga mtu virio vijaji. Ukali nitakupigia karibu, lakini neno hapana. Neno nakupatia tu nikipita nikienda.
Kuniua aje na tushaongea na huyo mama vizuri.
Ah, alisema aya tulia, si umesema uko na akili mrefu.
Anakaa tu mama mzuri hivi.
Sasa nataka nikuambie.
Na wewe umejuaje huyo mama na hatuja umejuaje amenituma kazi?
Wewe mrefu mrefu, mimi nakwambia yule mama vile alianza tu hivi akasema
Ah ah, kuanza aje? Umejuaje amenituma kazi na hukukua?
vile alianza hivi, wacha nikueleze sasa polepole kutoka kwa mguu, maneno ikipanda mpaka huko juu, si ndio? Mrefu nakuambianga hivi ndugu yangu, ule mama alisema mrefu amejifanya yeye ndio shujaa kwa hii msitu. Leo nimempata. Mimi nikasema vile ulitoka, mimi nikasema hey, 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 huyu mama anasema nini, anasema nini? Nikasema mpaka lazima nitetee mrefu.
Sasa ulikuwa hapa ama ulijua aje hii story na hukukua?
Vile nilisema nitetee mrefu, vita ikaanza.
Eh, Peter.
Hey, nikapiga huyo mama, nikapiga huyo mama, nikapiga huyo mama kabisa.
Uka.
Kitana akindwa pia huyu sikienga maneno.
Sasa wewe unapiga aje na hajanilipa pesa yangu bado?
Alikuwa na jeshi. Sasa ningefanya, huoni hapa, huoni nafanana nguo, huoni nafanana nguo ya kijeshi kwa mwili.
Jeshi na pesa yangu, pesa bana, ndio utafanya izame bana. Hako wapi huyo mama?
Huyu mama. Si nimepiga yeye mavita, sijui ameenda wapi kwa hii msitu.
Kwa hivyo hajakufa, si ati amekufa.
Ah, mimi sijui kama alikufa ni sawa, kama hajakufa, lakini namuombea Mwenyezi Mungu akufe.
Eh, ngoja kwanza ako na do huyo mama, sawa? Na unajua mimi nafanya kazi kulingana na pesa, sawa?
Ako na pesa. Pesa iko wapi? Pesa iko wapi? Twende tupore hiyo pesa.
Sio kuchukua pesa. Mimi nafanya kazi kulingana na do, sawa?
Huyo mama akupendi.
Kichele.
Akupendi, anataka anakutuma mission yenye hakuna. Alikuonyesha picha ya huyo mtu, huyo msichana mwenyewe. Ukipata
Lakini si nimeona akasiana nikakakimbiza kamekimbilia kamenipotelea.
hakuna siku utakimbiza paka mweusi kwa giza, kwa giza mrefu pia usikianga maneno.
Kama mko na deal na kasichana, mbona tu nimefika hapa ukaniita?
Wewe umefunga.
Ama ulikuwa unanifuatilia wewe Nundu man.
Ah, si hapa si nakufuatilia nakufuatilia maisha yako kwa sababu mrefu wewe ni rafiki yangu, tulitoka mbali.
Utaki nipate pesa, si ndio?
Na siwezi kukuacha ukaangamia. Mtu anaweza kuambiaje ati kuja tukule story? Wewe unaweza kula story wewe. Si unakulanga ugali mrefu. Sasa mimi hapa story nakupea life. Ukikataa sawa sawa, mimi nakuacha. Mimi nasemanga Mungu anisaidienge mimi nichunge mrefu.
Na hako kasichana kenyewe wewe unakajua kulingana venye umesikia ama ume nini?
Mimi kasichana.
Eh,
Wewe unaweza chua mtu kama bado hajakuonyesha picha.
sawa.
Mrefu unachelewanga kusikia, unachelewanga kufikiria. Unachelewanga kufikiria. Fanya hivi kidogo labda akili ya jana ndio bado iko kwa kichwa. Fanya hivi akili ya leo ikuje. Haya, sasa umesikia hii akili imeteremka. Science hii wewe unasomanga science mzuri kweli.
Nundu man, wewe na wewe unaongeanga vitu gani wewe?
Unasoma
So ongeange vitu zenye ziko bana.
ziko nini? Mimi nakuambia kwamba huyo mama na anataka kunyanga sweta mrefu, wewe acha kukaanga kifua bure. Mtu huyu mama hata anaweza kupika chikoko. Unajua chikoko? Unajua chikoko?
Sasa unajua pia mnanichanganya Nundu man. Mara huu mama anataka kukua, mara huu mama sijui oh nini nini.
Funga sweta kwanza. Utapata pneumonia kwa hii msitu. Utapata pneumonia.
Unajua Nundu man wewe tumetoka mbali.
Utapata pneumonia.
Haya, niambie sasa. Okay, huyu mama ananituma niende nifuate huyu msichana alafu aniue aje sasa?
Alikuwa amechaa mrefu. Nilikuambia sikianga neno moja kwa moja. Nimekuambia vizuri, huyo mama alituma watu wakati nilikuwa kando na wewe, nikasema ai, Anasema kwamba anapigia watu wengine simu ati hey, ndio huyu nimemtuma hivi.
Eh, Amepiga simu.
Hey, si amepiga simu.
Sasa ungerekodi mahali hata unajua wewe pia saa zingine ndugu yangu.
Niko na simu ya Motorola C118 hainanga hata kamera. Ina kamera hiyo C118 zile za kitambo zile zinakaanga kama upondo na murwe unajua kasimu.
Nundu man, wewe hii pesa yote umepata kwa hii msitu, wewe nunua simu ndugu yangu, hata simu tu.
Pesa utanunuaje? Utanunuaje simu kubwa na hapa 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 unaweka kwa tumbo kidogo kitu.
Okay, fanya hivi Nundu man. Fanya hivi. Eh? Mimi nataka unichunguzie huyo mama vizuri basi, sawa?
Kuchunguza hakuna mtu mbaya unaendanga unapika yeye vita.
Kama ana sasa ndani yani nimpige.
Bas, kwicha kumbe umefika kwa neno yenye nilikuwa nataka mrefu. Enda pika yeye vita yenye nimepakisha malisia.
Sasa pesa.
Wacha pesa, pesa na maisha, atakupea pesa kama umekufa.
Ai, ndugu bwana.
Si utakuwa umekufa, pesa gani wewe?
Wewe unajua nimetoka huko kote nimeacha pesa ngapi na kuja hapa kwa hii msitu.
Na kweli msoto inakuua, msoto inakuua.
Eh?
Ni si mwisho mwezi bado.
Si mama na mwisho wa mwezi, si unajua kazi zetu si za mwisho wa mwezi, si unajua one touch kumaliza, chukua noti ende.
Mwisho mwezi bado Umechikilia. Basi. Na leo walikuwa wanakufanyia wewe one touch ta one touch.
Hii ni kazi ya kunywa uji Nundu man. Mimi ni mrefu, mimi ni mrefu, mimi ni mrefu bwana, sawa.
Shikilia tano, fikiria ile sita.
Sasa iko hivi, nataka kunipelelezie huyu mama vizuri. Halafu juu wewe unajua kuchunguza kuchunguza vizuri ako kasichana, eh? Unichunguzie vizuri kanakaaje, ni kama tu ni mtu tu anaweza kuja mupigane ama ni wale wazungu wa pish. Unakumbuka hawa wazungu?
Wachua. Wale wachua chui.
Unajua kama ni hao kunakuwa ni kazi ngumu. Hawa wazungu wa pish, unajua.
Wacha nikwambie ukitaka.
Lakini kama tu ni kamututuka kawaida hivi hivi, hiyo ni kazi ya kuchukua hii pesa tukienda, eh?
Sasa mrefu, wacha nikwambie niko na story.
Tukule huu mama pesa ama tumgeuzie Kiswahili, unaonaje?
Wacha niko na story. Niko na story. Kwa watu wote. Twende tu mrefu, wewe si ni mrefu. Tujenge pale juu turubini. Ukuwe tuna simu.
Eh?
Akaangalia angalianga watu wenye wako kwa hii msitu. Kazi yako itakuwa rahisi, si ndio? Tujenge juu turubini huko juu, alafu tuweke zile waya wanasemanga electro finishina shoka.
Sasa wewe unajua hizi vitu unaongea, sikia
Electro shock. Ile electro shock. Kakifanya pia kakienda huko juu, electro shock inafanya tia kanarudi hapa chini tunakapata.
nakwambia, oh, uto tumzungu tapishi.
Shikilia. Kumbe unakajua. Sasa ndio nilikuwa nataka huyu mtu, huyo mama huyo, enda umuone ndondi. Ana akili mzuri kwako.
Lakini si anipee kwanza pesa alafu
Hakuna pesa atakupea. Mimi nimekuwa na masikio nikisikia. Akasema mrefu, ninakutumanishia. Wewe unajifanyanga wewe ni shujaa kwa hii msitu. Nikasema, hey, mrefu tena wanataka kumuua walai.
najua mi pia plans zangu kwa huyo mama,
Wakafanya hivi bunduki chaka, chaka. Nikasema mimi nitaingia hapo. Nikasema mrefu amwezi enda ta nini da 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 da. Sikupiki, nilikuwa nakuonyesha tu for example.
Unajua wewe unatisha ni kama unataka kupiga pia.
Sasa nikapiga huyo mama, huyo mama akaanguka chini akafanya mama yangu, nikamwambia mama yako hakuna hapa kwa msitu, lia tena. Baba yangu nikasema pia yeye hayuko hapa. Akasema ni sawa kama umeamua kuokoa mrefu, lakini wale wengine walikuwa wamekimbia. Sasa huyo mama before amuke pale chini, before amuke huyo mama before amuke pale chini mrefu, inafaa kuwa umekutana na yeye.
Huyu mama kumbe ananipangia mabaya hivi na mimi sijui.
Ni kuokoa maisha yako.
Ni mahali tulikuwa pale.
Najua huko
Mahali tumekuwa na yeye ndio
penye mlikuwa mrefu.
hapo ndio wako.
Sijui kama ametoka hapo, lakini pale utakutana tunaye mrefu.
Sasa Nunu bana, wewe pia unajua ni mkora ama ni mjanja. We mara ya kwanza umesema umepiga akatoroka. Mara ya pili mara umemwacha hapo hujui kama ametoroka. Sasa which is which?
Si alikuwa bado roho inafanya hivi, inafanya hivi, roho inafanya hivi, inafanya te te namna hii.
Nundu man. Sasa ametoroka ama ako pale bado?
Sijui sasa ukiacha wewe ushaiwacha hapo mtu ukampata. Mrefu. Sasa anaweza kuwa ameshatoroka. Discuss tu kwa roho yako, ukipiga mtu uache kama roho inafanya nda nda nda. Anaweza kuwa ametoroka ama anaweza kuwa roho imefanya nda nda ikazima akabaki pale kama gari.
Na kasichana umeona kamekimbilia wapi?
Mrefu, wacha nikwambie, huwezi
Ni sawa, nimesikia lakini kamepotelea wapi hapo wakati nilikuwa nakakimbizana naye.
Kasichana. Kasichana.
Ni kitu kingine kidogo kichawa kwangu, kichawa. Kimutu ni kama sijui kitu kia kugonga tu teke nusu hata si moja kimekufa.
Umekaona?
Na kako na mbio na kisu hivi.
Umekaona? Na kisu.
Kako na kisu.
Mimi siwezi kutanganya mrefu.
Akajapita hapa.
Mbele ya Mwenyezi Mungu tu.
Eh?
Siwezi kutanganya. Mimi huyo mama ndiye amefanya tu hiyo maneno. Labda yeye ndiye amepita chwa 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 akataka kuingia kwa msitu. Ndio nikasema haraka haraka, mrefu, mrefu kuja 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 kuja.
Sasa wewe Nundu mani.
Na kuokoanga mrefu.
Unajua sasa wewe inaweza kuwa yeye ndiye amepita hapa.
Na kuokoleanga. Inaweza kuwa ni yeye amepita chwa ili akupeleke hivi.
Na bado na bado umempiga huko tena akapita wapi?
After mimi kumpiga mangumi.
Nundu mani.
Eh?
Umempiga huko roho ikagonga tena akapita hapa chua, si ndio? Nundu man, sikia, mimi ni mrefu sawa, nasikizanga mbali, naonanga mbali, nanusanga mbali sawa.
Nasema labda anaweza kuwa yeye. Nasema labda anaweza kuwa yeye, anaweza kuwa yeye. Sulelewele. Sasa nimekuambia na nimekueleza tu vizuri. Ritikanga mrefu shikilia tano.
Sasa kuridhika Nundu man, wewe mambo yako pia ni ngumu wewe.
Rithika, rithika. Rithika mrefu, rithika.
Mambo yako Nundu man wewe.
Rithika, huyo mama atakuua. Aona mteko wa panya ushikange panya moja mrefu, nikwambie kanga hivyo pneumonia itakushika wewe ni rafiki yangu sana.
Unajua sasa mimi nitaka die nione huyo mama kabla niue, mimi ni mu. Unajua nilikuwa nataka plan zangu, hata mimi niko na mission zangu kwa huyo ma. Umesikia ako na nini? Mission zangu si ndio?
Wanasemanga muchuchu muchuchu mukuchu muchuchu
Lazima utumie akili, tumia akili kuomoka, sawa. Tuomoka hata sisi siku moja hizi kazi tuanze.
Enda enda mrefu, unaharibu time, huyo mama atatoka hapa, enda enda.
Yaani yeye nimuone, lakini mission zangu usiambie mtu, sawa.
Usipike fimbo,
Kuna mambo yangu hapa na wewe mdomo yako hii.
Siwezi sema ukimpiga.
Eh?
Siwezi sema ukimpiga kabisa. Siwezi sema.
Acha niende nimfanyie hivyo kabla nifanyie hivyo.
Haya ndugu yangu, tunapendana. Tunapendana sana, naona na kuokoa. Enda enda ona. Wanasemanga nini vitu yote ni hapa tu duniani. Wale wajinga ndio wali wao. Kabisa hapana kusema hapa ati hey, sijui nini na nini. Mnashindaga mkisema ati Nundu man sijui nini na nini. Leo kina waramba. Tit for tat is a fair game. Pitisha huku, pitisha huku, alafu tukutanie huko hivi. Yeye ni ukali, mtu anayekanga hapo ukali anasema anzia huku, nianzie huku tukutanie katikati. Serikali hii dunia kwanza kujitembeza tembeza, saa yote mnapanga mambo ya kisiri kisiri, saa yote mnajipangisha pangisha. Mkongo. Habari yako, habari yako. Mimi kwanza ndio nilikuwa na kungoja kwa hali na mali, lakini sasa hiyo kisu hiyo, tafadhali mjaribu hiyo kisu kuweka.
Unakaribia nani?
Mimi nilikuwa na kungoja.
Songa huko, songa. Ongelele huko.
Nilikuwa na kungoja nikasema huyo madamu atatoka wapi? Nikasema ati huyo madamu anapitianga hii njia, nikasema wacha nimngojee kwa hii njia. Sasa unasikianga ile shimo yenye inakuanga pale ukiteremka hapa chini. Ndio nilikuwa nasema hiyo siku tu hiyo. Wallahi hiyo siku tu hiyo. Tusongeko pale madam, nikueleze kitu kidogo. Unajua napendanga ukikanyaga hivi pia mimi nakanyaga. Kanyaga pia mimi nakanyaga, napendanga hivyo sana. Sasa ile siku hata venye ilikuwa pale kwa ule mtoto, nikasema kama ingelikuwa tu ati haukufanya tu twap saa hiyo, mimi ndio nilikuwa tunataka nifanye chui. Na kwa bahati mzuri nikakuona, nikasema basi Mungu asaidie huyu msichana afanye hii shughuli vizuri, lakini siku moja tutaonana, nitamwambia shukrani kubwa sana. Sasa nilikuwa nimekungoja tu hapa, nikajua kwamba utatokea huku, nikasema hapa hapa hapa.
Umejuaje nitatoke huko?
Ai, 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 mimi network nakuanga kwa mgongo yako moja kwa moja na kulindanga maisha yako.
Nimekwambia nataka kulindwa.
Na kulindanga maisha yako, si ninakwambia na kulindanga maisha yako.
Nimekwambia nataka kulindwa.
Ni kisu tuweke ndani. Mimi nakuanga hata na bunduki nawekanga huko nikikuja kukutana na wewe.
Bunduki.
Nawekanga huko. Si nakwambia ukweli ama unataka nikupee saa hii uone? Weka tu hiyo kwa mfuko alafu nikupee bunduki saa hii.
Ah, hii inashikanga hivi.
Unashikanga tu hivyo. Basi.
Hii ya kufanya hivi watu.
Sasa ndio nilikuwa najaribu kukuambia kama bado hujaniua mimi. Unajua pia saa zingine maisha inafaa uangalie maisha ya mtu kidogo, vile wewe unaokoa koanga hivi, si unaweza okoa hata maisha yangu. Unaweza okoa hata maisha yangu.
Hebu ona ile kitu huko. Angalia huko.
Ah, tuangalie tu wote.
Ndo ule, ndo ule, ndo ule.
Hapana, tuangalie tu wote. Angalia sasa ndio nilikuwa nataka kuambia huyo mama, kuna mama ako kwa hii msitu. Ako kwa hii msitu. Ah, tulia kwanza nikwambie. Ah, tulia tu nikwambie.
Kuja hapa, unaenda wapi?
Tulia tu. Kuna sasa ndio nilikuwa nataka nikuibie siri. Tulia kwanza, tulia.
Nilikuwa nataka kuibia siri. Hata mimi niko kwa hii shughuli ya kuokoa hao watoto. Acha nikwambie, kwa sababu umeelekeza kisu kwangu, siwezi kosa kukuambia.
Shika magoti.
Eh?
Shika magoti na mkono zote mbili.
Ah,
Shika magoti.
wacha wacha nimalize hii story alafu nishike magoti.
Sikuui. Shika magoti kwanza.
Hapa.
Ah, eka magoti, eka mguu chini. Shikilia magoti.
Hapa.
Hapana, kama umeweka mguu chini. Asa shika magoti.
Mkono yangu ni fupi, siwezi fika huko.
Ah, itarefuka.
Siwezi fika huko.
Ah, relax.
Ah, sikia.
Sikuui.
Hapana, hapana, hapana. Sikia, sikia.
Wacha.
Ah, wacha Basi sawa, sawa, sawa.
Wacha.
Sasa wacha nikwambie, kuna huyo mama mwenye anataka figo, hata mtu mwingine ameitisha, mtu mwingine anaitwa Mrefu. Na mimi nikasema mpaka lazima nikusaidie hii kazi. Na mimi nikasema na nimesikia wanataka figo. Wanataka figo leo leo.
Unashirikiana nao?
Ah, mimi nimekuambia hata ndio sababu nimekungoja nikajua kwamba unakuja, nikasema nikupee hii story. Tuambatane moja kwa moja namna hii mimi na wewe. Sasa huyo mama mimi najua mahali penye yako.
Unajua.
Najua pale penye yako. Si nakwambia ukweli. Najua mahali penye yako. Usiue mtetezi wa wanyonge kama mimi. Mimi natetea wanyonge vile pia wewe unatetea wanyonge. Hmm? Sasa ndio nilikuwa nataka nikwambie hivi, si ndio? Tuende na wewe. Kama unataka tupate Mrefu ama tupate huyo mama kwanza.
Nataka huyo mama.
Mama, si ndio? Mama macho ine hivi. Tumeona hata vita nimepiga.
Unamjua?
Namjua hata mimi.
Sasa basi kama unamjua basi unashirikiana nao.
Ah, ndio sababu nimekungoja nikuambie ukweli, wanapanga kuchukua, wanapanga kuuza figo ya watu. Mimi naweza shirikiana nao kama na
Na umejuaje basi na watafutanga?
si mimi niliona ile siku ukiokoa mtu pale. Nikasema basi huyu venye anaua, ule anaokoa, basi ule ni mzuri, huyu ni mbaya. Ndio sababu nataka mimi na wewe nikuambatane moja kwa moja na wewe. Twende moja kwa moja na wewe mpaka penye huyo mama hako, niende nikuonyeshe kitu moja tu penye wameweka hizo figo.
Kweli. Unajua ukinidanganya mimi nitakuua.
Siwezi kukudanganya, siwezi kukudanganya tu. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, siwezi kukudanganya. Kuja tuende, kuja tuende, mimi tunaenda na wewe. Sikudanganyi na kuanga kwa mgongo yako kama hapa na pale.
Niwache.
Na alafu Mrefu pia amehaya mtu anaitwa Mrefu. Mrefu pia anataka kung'oa watu vichwa. Kwanza nilisikia wakisema ati Mrefu akutafute. Nikasema wacha nikutafute kwanza.
Anitafute mimi.
Wacha nikutafute nikuambie wamehaya mtu. Sawa, kuja twende, kuja twende nikuonyeshe kitu madam. Siwezi kataa kukuonyesha kitu. Nitakuonyesha kitu. Sikudanganyi mbele ya Mwenyezi Mungu na hapa. Ha, mguu na mkono. Twende.
Ngoja basi. Kama unataka basi twende. Acha nikuwe kwa shingo, si ndio?
Ay, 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 ay.
Wacha.
Kuja tu.
Wacha.
Asante, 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 asante. Asante. Kuja tu tuende ndani. Mimi tunapelekana na wewe paka penye wako. Paka penye Eh?
Sawa. Anza kutembea. Tembea.
Tutembee tu wote tukienda.
Tembea.
Namna hii.
Angalia mbele, unaniangalia nyuma kwani njia iko huku?
Ah, napendanga kuona vile unatembea.
Angalia huko.
Pole pole.
Unanipima, si ndio? Tembea, angalia huko.
Sasa. Sasa twende tu.
Unaangalia angalia mtu kakifo sahi, si ndio?
Ah, hapana, tunaenda.
Nikuwe sahi.
Tunaenda tu pole pole. Pole pole tu tunaenda.
Sikuamini wewe.
Ah, niamini tu. Niamini tu. Mimi ni ule tu. Si unanijua mimi ni Kaini, Abeli na ule mama ni Kaini. Sasa siwezi twende.
Ah, tembea.
Sasa.